Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Mheshimiwa, naomba sasa Askofu Dickson afike na atuongoze katika sala maombi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais na meza kubwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Pia katika Ukristo maandiko yanaonyesha ya kwamba sensa ni jambo ambalo lilifanyika. Yesu, mama yake na mume wa mama yake Yusufu walikuwa wa Galilaya, lakini Yesu alizaliwa Bethlehem kwa sababu ilitakiwa waende huko wakahesabiwe. Soma kitabu cha Luka sura ile ya pili inaelezea hivyo. Lakini pia hata Mungu anamwamuru Musa katika kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 14 akimwambia, kisha Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, uwahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao, jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi utawahesabu. Kwa hiyo hata maandiko katika Ukristo yanathibitisha ya kwamba sensa ni jambo la kawaida. Huwezi kuleta maendeleo kwa jamii kama hujui watu hao wako wangapi, wako wapi, wana changamoto gani. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa hili ambalo Mungu umetupa. Na tunapozindua hii nembo na shughuli nzima ya sensa, ili tujue ya kwamba tuko wangapi, ili serikali yetu iweze kupanga mipango ya kutuletea maendeleo. Tunaomba Mungu ukapate kuwa pamoja na sisi. Ninaomba hadhara hii, e Mungu Mwenyezi wa mbinguni, ukaiangalie, na yote yatakayofanyika hapa ikawe ni kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Katika jina lako tukufu tunaomba na kuamini, amen.
Asante Askofu Dickson. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia hadhara hii naomba itambue mahudhurio ya Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said, lakini pia
Joy Gospel TV, Injili iendelee.